Adenoidi ni tishu au kipande cha mwili ambacho kila mtu anazaliwa nacho. Tishu hizi ambazo hupatikana kwenye nyuma ya matundu ya pua husaidia kupambana na maambukizi yanapojitokeza. Wakati mwingine hizi tishu huvimba na kupanuka zaidi zinapojaribu kupambana na maambukizi. Haijabainika wazi kinachosababisha kupanuka kwa hizi tishu kutoka kwa mtoto mmoja hadi mwingine.
Adenoids zinapatikana sana sana kuanzia mwaka mmoja, lakini zinasumbua watu wengi zaidi kuanzia miaka 2 hadi miaka 7. Factors ambazo ziko ambazo zinachangia kwa ukubwa ni hewa. Hewa ambayo tunapumua town huenda sio safi kama ile ambayo iko mashambani. Kwa hivyo kuna pollution. Pia ni hiyo uhusiano, kwa mfano kwa kuanza shule mapema, watoto wanacheza pamoja, unapata kwamba mtoto mmoja ako na homa leo, anaambukiza yule mwingine, na huo uhusiano. Pia kuishi kwa nyumba ambazo ni ndogo, ambayo hewa sio safi sana kwa hizo nyumba, zinachangia kufanya overgrowth ama kuongezeka kwa hiyo size ya hizi tissues zinaitwa adenoids.
Baadhi ya dalili ya watoto walio na tishu hizi ambazo zimepanuka wanaweza kosa hamu ya kula, kuwa na shida ya kupumua kupitia pua na kutumia pia mdomo, kuwa na homa na makamasi ambayo hayaishi, kupumua kwa kelele, harufu au pumzi mbaya kutoka kwa mdomo, kuacha kupumua kwa sekunde chache wakati wa usingizi, na hili linaweza kusababisha usingizi wa mafadhaiko, kuwa na magonjwa ya mara kwa mara au ya muda mrefu. Wanaweza kuwa pia na matatizo ya kusikia na kuongea vizuri na hatimaye kupoteza uwezo wa kusikia.
Watoto hawafai kuwa wanang'orota wakati ambapo wanalala, na ndio tunasema huyu analala kama mtoto. Mahali ambapo zinapatikana nyuma ya mapua, pia kuna zimekaribiana sana na masikio. Kwa hivyo mtoto ambaye adenoids kwa mfano ni kubwa zaidi, pia anaweza kuwa na kufungana kwa hiyo tube ambayo inashikanisha mapua na masikio. Hii tube inaitwa eustachian tube. Ukitaka kuielewa zaidi, ni ile tube ambayo kwa mfano ukiingia kwa gari na umeenda kwa muda, unaweza sikia masikio yamefungana kiasi, na ukikula au ukimeza au ukivuta ndani unaweza sikia ni kama sikio limefunguka kidogo. Hiyo tube inaitwa eustachian tube. Na hiyo tube kwa watoto pia haija develop au kujikimu kwa size ambayo ni kama ya mtu mzima.
Kufungana kwa mtoto kwa kawaida hutokana na matatizo tofauti tofauti, na wazazi wanashauriwa kupata mawaidha kwa daktari kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa.
Kiangaliwa mara nyingi unaweza pata ni shida zingine ambazo zinachangia hiyo kufungana, sana sana kwa watoto ambao wako chini ya hiyo miaka 2. Unaweza pata kwamba ni infection au madhara ya bakteria ambayo ako nayo, kitu ambacho tunaita sinusitis, na hiyo ina matibabu ya dawa. Unaweza pata kwamba huyo mtoto ana madhara ya allergies, yani ana respond kwa external environment, kupiga chafya, kujikuna kwa mapua na kupata makamasi ambayo yanatoka mara kwa mara, ambayo ni makamasi yanakaa maji maji hivi. Huyo mtoto pia anaweza pewa matibabu ya hizo allergies au kufanyiwa uchunguzi zaidi kuona ni nini tunaweza fanya kumsaidia kujikinga kwa hayo madhara ya hizo allergies.
Matumizi ya muda mrefu ya dawa aina ya antibiotics yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya, hivyo daktari anaweza akashauri zitolewe kwa njia ya upasuaji.
Shida ya kupeana antibiotics kama dawa zote ni kwamba mtu anaweza kudevelop kitu ambacho kinaitwa antibiotic resistance. Dawa pia hata ingawa zinasaidia, zinapitia figo na zinaweza kumdhuru mtoto akizitumia nyingi ama akitumia nyingi au mara nyingi zaidi. Kama dawa hizi ambazo tumekuwa tukimpatia kwa aina ya nasal drops ama antibiotics hazifanyi kazi, mara nyingi kupitia sisi tunaweza kwa mfano kusema tunaweza kumsaidia kwa kutoa hizo adenoids ama kufanya surgery inaitwa adenoidectomy.
Upasuaji unafanywa kama mtoto amelazwa kabisa kupitia vifaa maalum vinavyopitia mdomoni, lakini kuna baadhi ya mambo ya kuzingatia kabla.
Wakati ambapo tunaenda kuzitoa, ana homa au ako na homa ya mapafu, pneumonia kwa mfano, au joto kwa mwili, hizi zinaweza kuleta risk ya surgery wakati ambapo tunafanya huo upasuaji. Masaa 6 kabla ya huo upasuaji inafaa kwamba asiwe amekula chochote, kwa maana hiyo inaweza leta shida ya mapafu wakati ambapo anafanyiwa huo upasuaji.
Watoto wanaosumbuka na kupanuka kwa hizi tishu mara nyingi huanzia umri wa miaka 2 hadi 7. Kwa hivyo hizi tishu zinaweza rudi hata baada ya upasuaji, lakini kadri mtoto anavyokuwa hizi tishu huweza kupotea kabisa.
Adenoids on the other hand hazitokei mahali pamoja au one stem. Kwa hivyo kuzitoa ni kama vile kunyoa ama kuzikata na kuzitoa. Nakumbuka tukizitoa kwa mtoto ambaye kwa mfano ni mtoto wa mwaka mmoja na bado ako na hiyo miaka 7 ambazo kuna hizo triggers ama risk ya kuongezeka size, kile kipande ambacho kimebaki kina uwezo wa kuongezeka ama kuregrow. Kwa hivyo inaitwa adenoid recurrence. Zile factors ambazo zinaweza changia ni just perhaps genetic, yani unaweza pata kwamba huyo mtoto mwenyewe ana immune response ambaye ni juu zaidi ya watu wengine, au kwa mfano hazikutolewa kwa njia ambayo iliyofaa, kama imekuwa na incomplete removal.
Daktari Wahome anashauri mtoto anayekoroma kwa sauti ya juu kwa muda mrefu kutafuta ushauri wa mtaalam, kwani huenda kukaandamana na matatizo ambayo yangeepukika.
Mtoto ambaye amefungana sana kwa muda mrefu, ukitazama mtoto ambaye anafungana na aking'orota, ambaye adenoid zake ni kubwa zaidi, mbali na kung'orota, unaweza pata kwamba kifua kinatokelezea nje wakati ambapo anapumua, au hiyo kusitasita, au heart rate, au kupiga kwa roho kuko juu. Huyo ni mtoto ambaye anaanza kustrain tissues kwa mfano za roho, na ukimpatia muda mrefu sana wa kuwa na hizi shida, anaweza kupata complications ama long term complications. Mojawapo ni kwamba speech inaweza kuwa na shida kwa maana hasikii vizuri, na speech inatokea kwa uwezo wa kusikia vizuri. Kwa hivyo unapata communication ina shida. Unaweza pata kwamba ana upungufu wa learning kwa maana haendelei kwa upande wa kulearn akiwa shuleni vizuri, na hata physical development unapata kwamba mwili unadhoofika, hana appetite vizuri kwa sababu stress hormones ziko juu, na hata mwili ukiendelea kudhoofika anakuwa na shida ya repeat infections. Kwa hivyo huyo ni mtoto ambaye hatuwezi kumpatia wakati mwingi zaidi, bali kumtolea hizo adenoids, na mara nyingi unapata kwamba zikitolewa within 3 months or so, unapata kwamba mtoto ameanza sasa kukomaa na anaendelea vizuri sana.
Esther Gashunga, NTV.